Mshirika mpendwa, karibu kwa ibada yetu ya siku ya leo. Jihisi uko mahali panapofaa penye amani na baraka tele za Maulana, na kwa wale wote wanatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii tunawaenzi na kuwapenda zaidi. Na haya ndiyo tulioweza kukuandalia kutoka kwa meza yetu ya matangazo. Kutoka kwa meza ya parokia, vyeti za kupokea meza ya Bwana pamoja na za ubatizo za mwezi wa Disemba mwaka jana wa 2025 zipo tayari, na unaombwa kwa wale waliofuzu wachukue vyeti vyao kutoka kwa ofisi ya parokia. Kutoka kwa meza ya parokia ya kina mama, wamama wote mnafahamishwa ya kwamba kutakuwa na kongamano hapa kanisani tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2026 kwa akina mama wote waliokuwa wafuasi wa kikundi, yani Guild Followers wa mwaka wa 2024 na wanaosubiri kupewa baji, huku kuingizwa kazi na kuvalishwa baji ikitafanyika Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2026 ndani ya ibada ya Kiswahili. Ibada ya Jumatatu ya kina mama itafanyika hapa kanisani tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2026 kuanzia saa 10 za jioni na itaongozwa na Guild Followers wa mwaka 2025. Salia vile vile kwa kina mama Jumapili ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026, wamama wote mnaalikwa kwa kifungua kinywa hapa kanisani kwa kanisa la wanarika kuanzia saa 12 za asubuhi. World Day of Prayers itahitimishwa hapa kanisani Ijumaa ya tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2026 kuanzia saa 10 za jioni. Nyote mnaalikwa. Kutoka kwa meza ya wanainjilisti washirika wenza, tunaalikwa kwa kesha ya kuabudu hapa PCEA Kitengela Township, tarehe ikiwa Ijumaa ya tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2026 kuanzia saa 3 za usiku hadi saa 11 za asubuhi. Ujumbe wa Bwana tukiletewa na mchungaji Wycliffe Juma. Nyote mnaalikwa. Tukisalia ndani ya kapu la wanainjilisti, ibada ya Jumatatu itafanyika hapa kanisani kuanzia saa 12 za jioni. Nyote mnaalikwa. Vilevile ibada ya masaa ya adhuhuri hufanyika hapa kanisani kuanzia saa 6 na dakika 45 za mchana hadi saa 7 na dakika 45 za mchana kutoka Jumatatu hadi Ijumaa. Habari za taanzia. Tunasikitika kutangaza kifo cha Bi Mary Wanjiru Mbugua kilichotokea tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026. Bi Mary alikuwa mama wa Charity Wangui wa ushirika wa Tumaini. Mwili wa mama utapumzishwa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2026, gatuzi ya Kiambu, Ting'ang'a, kijiji cha Kagogo. Kwa maombi na usaidizi kwa familia, unaweza kuzungumza na Bi Charity, nambari ya simu ikiwa 0727 054 461. Makiwa kwa jamaa na familia waliopoteza wapenzi wao, na Mola awatie nguvu kwa wakati huu mgumu. Tunasikitika kutangaza kifo cha Millicent Wanjiru Wagura kilichotokea Jumatatu ya tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2026. Bi Millicent alikuwa mama wa Faith Mwangi wa ushirika wa Trinity. Mazishi yatafanyika tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2026, gatuzi ya Nyeri, eneo la Tetu Gachata, kijiji cha Mahururu. Na kwa maombi na usaidizi kwa familia unaweza kuzungumza na Bi Faith, nambari ya simu ikiwa 0715382797. Makiwa kwa jamaa na familia waliopoteza wapenzi wao, na Mola awe nanyi wakati huu mgumu. Watakaokuwa kwa zamu Jumapili ijayo Ibada ya Kiingereza na vilevile ibada ya Kiswahili itaongozwa na wana Christian Education. Wanarika watakuwa na Elda Kapai. Wageni wetu watakuwa na Elda David Mwangi. Je, wajua? Je, wajua kwamba Josefu ndiye mtu wa kwanza kuweza kunyoa nywele kwa Biblia? Sasa wajua. Nami nikikunja jamvi la matangazo ya siku ya leo, shukrani zangu za dhati zimfikie mwelekezi mwenza wa lugha ya ishara na heko kwa mhariri wetu mkuu kwa kazi kuntu ya kupigiwa mfano wa kivyake Bwana Dennis Ochieng. Nami ukiniita Nicholas Mwai, bila shaka nitakuitikia. Muwe na wiki njema yenye baraka tele za Maulana.